Kweli hali ya kisiasa sio mzuri, lakini kwa CUF ilikuwa ni mbaya zaidi kwa sababu hali ya kisiasa ndani ya chama pia yenyewe inafahamika. Kwa hiyo hii hali ya kuniona kwamba labda tumekuwa kama hatusemi sana ni kwa sababu ya minyororo tuliyofungwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza kudhibitiwa kwenye chama, lakini pia tukitoka nje tunadhibitiwa sana, na nasema tumedhibitiwa kwenye chama, sio viongozi wa chama wanatudhibiti, ni kwamba chama chetu kimewekwa kwenye kona ya kushughulikiwa. Kwa hiyo
Ni nani anakishughulikia?
kama inavyoonekana kwamba ni mfumo wa dola ambao umeamua kutumia baadhi ya watu ambao wameamua kutumika kuja kuleta mgogoro, kwa sababu tuliingia kwenye uchaguzi 2015 chama hakikuwa na mgogoro, tukapata mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kutokea tangia chama hiki kimeanzishwa, na sio tangia chama hiki kimeanzishwa, tangia demokrasia ya mfumo wa vyama vingi. Tuje tukae mezani tukubaliane, yeye anaunga mkono kila kinachofanywa na hawa CCM. Sasa inawezekana sio mwenzetu, kwa hiyo sisi hatuoni huyo mtu wenyewe kukaa naye mezani, hayupo, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu chama chetu hakikuwa na matatizo. Hakiwahi kuwa na matatizo. Na kama kuna mtu alitaka kuja tukae mezani tuzungumze, basi angefuata channel za kukaa mezani, sio channel za kwenda kuvamia ofisi. Hili ndio tunalolipinga. Tunapinga Profesa Lipumba na genge lake kwenda kuvamia ofisi, wakapewa ulinzi na askari, wakapewa na barua na msajili wa vyama vya siasa. Hili ndio jambo ambalo tunalipinga sisi. Huu sio utaratibu. Kwa hiyo kama kulikuwa na jambo la kusema tukae mezani, basi tungekaa mezani, lakini sio kwenda kuvamia ofisi. Hii kwa kweli maana yake tumeona kwamba tuna dhamira tofauti, na ndio maana hatuwezi kukubaliana juu ya hili. Ndio maana tumekwenda mahakamani. Mahakama inafanya kazi ya kutafsiri sheria, nani yuko sahihi. Na tunashukuru leo hukumu imetolewa, hukumu mojawapo, bodi feki imefutwa, mahakama imefuta, haitambui ile bodi iliyosajiliwa, na tunaamini Ijumaa mahakama tena itakwenda kutenda haki. Na sisi watu wa Chama cha Wananchi upande wa taasisi tuko tayari kupokea maamuzi ya mahakama, kwa sababu tunaamini pale tulipokwenda ndio sehemu sahihi kwa mujibu wa katiba yetu, ambapo haki inapatikana, sheria zinatafsiriwa.